Bwana msikilizaji, mambo inazidi kupamba moto kweli kweli, na nilikuwa nauliza kwamba ndoa tunayo au ndoa hatuna. Naona komenti nyingi wakawa wanasema anko, hapo ndoa hatuna bwana, yaani kati ya Norbert na Melissa hakuna ndoa. Mimi nasema ndoa ipo. Acha kuwatakia watu bwana mambo yasiende vizuri bwana, watakie heri bwana. Mimi nawatakia heri Norbert na Melissa, mambo yaende shete shete, mambo yaende boom boom, mambo yaende bam bam bwana. Naitwa Ankojay, mzigo mtamu huu kutoka kwake Queen of Stories, namzungumzia Agata. Sasa bwana, katika sehemu iliyopita, yani sehemu ya kwanza, bwana, tulishia pale ambapo Melissa alikuwa na mazungumzo na baba yake mzazi, na hayo mazungumzo ni dhahiri shahiri Melissa alikuwa hataki hizo process za ndoa ziendelee, hataki kabisa. Na alimwambia baba yake kwamba baba, je, utanichukia nikisitisha hizi mambo za ndoa? Baba yake jicho lilimtoka kwamba Melissa, unasemaje? Yaani kwa nini iwe hivyo binti yangu? Kwa nini unataka kusitisha ndoa ili hali tayari tumeshafanya maandalizi yote na zimebaki siku tu? Why? Why binti yangu? Bwana, hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita, namaanisha sehemu ya kwanza. Ngoja ni tena Uingereza kidogo. Bwana listener, welcome to the part 2 of Binti Melissa. I'm Ankojay and I'm going to kukusimulia hii. Don't worry. Welcome. Welcome now. Binti yangu, kuna tatizo gani kati yako wewe na mwenzio? Ninamaanisha kwamba mchumba wako Norbert. Mimi binafsi kama baba yako naona yule kijana ni kijana ambaye tunamfahamu vizuri. Sasa una lolote kumuhusu Norbert? Maana hizi siku mbili tatu binti yangu nimekuwa sikuelewi kabisa na kuona hauko sawa.
Baba, kwa mfano nikisema ya kwamba nataka kuachana na hii ndoa, baba utanichukia?
We binti yangu, kwani yule kijana amekufanya nini? Hebu niambie. Niambie binti yangu, mimi niko tayari kumshughulikia na kuomba uniambie amekufanya kitu gani?
Baba, sio hivyo. Haya ni mazungumzo ya baba na binti yake, si ndio?
Mwanangu Melissa, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi baba yako ninakupenda sana. Wewe ndiye tegemezi langu. Wewe ndiye mtu pekee ninayekutegemea. Kila kitu changu mimi ni wewe hapo binti yangu. Sijui unanielewa ninachokizungumza? Kila unachoona mimi baba yako nafanya ni kwa sababu yako. Kwa hiyo sitamani chochote kibaya kikupate binti yangu. Wewe ndo kila kitu changu. Wewe Melissa ndio maana halisi ya furaha yangu. Ninakupenda sana binti yangu. Na nataka nisikie kama kusitisha hii ndoa ndio furaha yako. Mimi baba yako nitakuwa upande wako mwanangu. Nitakuwa upande wako kwa sababu ndoa ndo maisha yako yote. Na najua nini inamaanisha, najua. Kwa hiyo sitakuwa tayari ukosee kwenye maisha yako eti sababu iwe ni ndoa. Mimi baba yako siwezi kukubali hilo. Lakini kabla lazima nijue mwanangu, ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mwenzako Norbert. Maana mpaka inafikia hatua Unataka kusitisha ndoa, ujue hapa kuna tatizo, tena tatizo kubwa kweli kweli ambalo sitaki liendelee kukufukuta ndani kwa ndani mwanangu. Hebu nishirikishe mi baba yako tafadhali. Nakuomba uniambie nini tatizo?
Yaani kiukweli nilimtazama babangu. Babangu alionyesha ameingiwa na hofu sana juu ya hili jambo. Nilimhurumia babangu kwa sababu najua vile ambavyo anapenda furaha yangu. Nilitamani kumwambia ukweli lakini niliogopa. Niliogopa kumwambia ukweli babangu. Nilimtazama na kisha nikamwambia, baba, hata sijui ni kwa nini, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea mbele, naona kabisa kama vile naogopa mimi kuwa mke wa Norbert. Baba, najikuta sina amani kuwa karibu na Norbert. Na huwezi kuamini baba, nashindwa la kufanya. Nazidi kumuona kama ni mtu mpya ambaye tabia zake sio kama ambazo mimi ninazipenda mimi tena. Baba, mimi naogopa.
Mwanangu, nimesikiliza mazungumzo yako. Hebu naomba uniambie ukweli. Au wewe kuna mtu mwingine unampenda mwanangu?
Baba, nimtoe wapi sasa huyo mtu mwingine? Na nina wiki tu hapa ya kuweza kuingia kanisani.
Nisikilize mwanangu. Watu wanakutana na watu wanaowapenda wakiwa wako kwenye honeymoon. Yaani mtu tayari ashafunga ndoa, yuko kwenye honeymoon na mwenzie. Hapo ndo anapokutana na mtu mwingine kabisa ambaye anatokea kumpenda. Lakini sio honeymoon tu. Wapo wengine siku ya ndoa ukumbini ndio unakuja kugundua mbona yule pale ndo alifaa awe mke wangu, au mbona yule pale ndo alifaa kuwa mume wangu. Tayari hapo umeshafunga ndoa, upo ukumbini, lakini unakuja kumuona mtu mwingine ambaye ndo unatamani kuwa naye kwenye ndoa. Hiki ni kitu cha kawaida sana binti yangu.
Sasa baba, hapo inakuwaje?
Nisikilize binti yangu. Ikitokea mtu ameshafunga ndoa, alafu kwenye honeymoon au ukumbini akaja tena kumuona na akampenda mtu mwingine, sasa unadhani kuna ndoa tena hapo? Hakuna furaha ya ndoa. Na hapo panahitaji hekima, ujifunze kumuona uliyefunga naye ndoa kama ndo mpenzi wa maisha yako, au ndo usaliti uanzie hapo hapo.
Baba, hiyo ni hatari, inatisha ujue.
Ni kawaida. Ni kawaida sana mwanangu. Watu wengi sana wameoa watu ambao sio watu wao. Sasa huko ndani kwenye ndoa ni mazoea tu kwamba ni mke wangu au ni mume wangu, lakini ule utamu halisi wa mapenzi na kufurahia ndoa kunakuwa hakuna tena. Sasa mimi binti yangu sitaki iwe hivi kwako. Mimi nataka nikuulize swali moja binti yangu.
Ni swali gani tena baba?
Hivi unampenda yule kijana Norbert?
Hapo nilishtuka kusema ukweli, na nilikuwa sijui nimjibu nini babangu. Yaani nilikuwa sielewi nini cha kusema. Baba akanitazama, akaniambia, ukimya wako binti yangu
una majibu tosha. Lakini kwa kuwa kuna jambo kubwa liko mbele yetu, sasa mimi kama baba yako, wacha niseme hivi. Wakati wa maandalizi ya ndoa kama hivi, huwa kuna kuja na mambo mengi sana.
Mambo mengi huwa yanaibuka, mengine hayana kichwa, mengine hayana wala miguu. Mwanangu Melisa, unamhitaji Mungu sana ili akusaidie kufanya maamuzi. Hii ndoa hii sio kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, wala hata sio mimi baba yako. Hii ndoa ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Wewe na watoto wako utakaowazaa. Utakuwa na familia yako wewe kama wewe. Kwa jukumu la ndoa lipo mikononi mwako. Mwanangu kipenzi, hebu kaa chini, fikiria na kisha uniambie mimi baba yako, umeamua nini kwenye hili? Unataka nini kwenye hili? Na mimi nitakuwa hapa kwa ajili yako. Na usiogope kuniambia. Mimi baba yako, usiogope kuniambia lolote lile. Kama ni ndoa ipo, unampenda Norbert, mimi baba yako nitafurahia. Na kama unaona kabisa huna furaha, usijali watu wengine. Wewe jitazame wewe na ujue kabisa kwamba baba yako niko pamoja na wewe.
Ndio maana nakupenda sana babangu. Kiukweli baba, bila wewe sijui ingekuwaje. Wewe ni baba mzuri sana kwangu. Wewe ndo kimbilio langu. Wewe ndio rafiki na wewe ndo msaada wa karibu kwangu. Nakupenda sana babangu, na nakuahidi baba, nitakuwa na wewe muda na wakati wowote. Na sitaogopa kukuambia lolote babangu, kwa sababu nakupenda sana. Na ninashukuru pia kwa kunitia moyo baba. Nakuahidi baba, nitatafakari juu ya hili na kisha nitakwambia ni kitu gani kinaendelea.
Nashukuru sana binti yangu mzuri Melisa. Na zaidi tu Melisa, nikwambie, hakikisha unafanya maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi yatakayokupa furaha kwenye maisha yako. Usiingie kwenye ndoa msobe msobe tu kwa kufata mkumbo, atayekwenda kuteseka ni wewe. Ingia kwenye ndoa ambayo una amani na una furaha nayo na unaifurahia hiyo ndoa. Nini sasa mwanangu, mbona unanitazama hivyo?
Nakupenda sana baba.
Nakupenda sana mama. Nakupenda sana binti yangu.
Sasa yamekuwa mashindano baba. Hapo nilimwambia hivyo na kila mtu alishika kijiko chake. Na tukawa tunashindana atakayeweza kumaliza kula chakula haraka. Mie tena nikawa nacheka sana na baba yangu pia yeye akawa anacheka. Tulikuwa ni watu wenye furaha sana na tulifurahi mno. Walau hata mimi sasa nilipata muda kidogo wa kuweza kufurahi baada ya kuwa na siku ngumu mno. Naweza nikasema siku mbaya sana mimi na mpenzi wangu tangu usiku uliokuwa umepita. Nilikuwa na siku mbaya sana mimi na Norbert. Baada ya hapa babangu alilipia na kisha safari ya kuondoka ilianza. Lakini tulikuwa ni watu wenye furaha sana. Ile kutoka tu na babangu, naweza nikasema ulikuwa ni mtoko ambao ulinisaidia sana. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa bado sielewi nini ambacho natakiwa kuweza kukifanya. Nilikuwa nawaza mimi Melisa, nini ninachotakiwa kuweza kukifanya? Kuendelea na hii ndoa ambayo najua kabisa naenda vitani, au niachane nayo tu nijue kwamba nimefanya maamuzi magumu? Kwamba okay, hata kama nikisemwa vyovyote vile, ila nitakuwa nimejiokoa na mambo mengi. Au nifanye nini eti msikilizaji? Nilikuwa nawaza hayo tu muda wote mpaka tulipofika eneo lile la yule mkaka yule mwokota makopo, lile eneo ambalo nilimuona yule mkaka mwokota makopo yule aliyetaka kugongwa na Norbert. Nilipofika lile eneo nilijikuta namkumbuka sana yule kaka. Nilijikuta na tabasamu tu, haswa haswa nikiwa nakumbuka baba anavyosema kwamba wapo watu hukutana na watu wanaowapenda siku ya ndoa kabisa. Yaani wewe siku ya ndoa ambayo siku unaolewa au siku ambayo unaoa ndio unakuja kukutana na mtu mwingine ambaye unampenda kuliko huyu ambaye umefunga naye ndoa. Yaani nilijikuta tu kwanza natabasamu sana, na hata babangu akaniuliza kipindi tupo kwenye gari, akaniambia, binti yangu uko sawa kweli?
Naona kama vile unatabasamu peke yako.
Nilimtazama baba nikamwambia, baba mimi nina furaha. Nakumbuka maneno yako. Kila napoyakumbuka baba maneno yako najikuta na tabasamu.
Nakupenda sana binti yangu.
Nakupenda.
Hapo nilimtazama babangu, alafu kuna mwanaume yupo huko eti anioe mimi. Alafu mali za babangu ndo ziwaokoe tena kwa kunitumia mimi. Nikaona kabisa hii sio sawa. Tulifika mpaka nyumbani, lakini hapo kumbuka tulikuwa ni watu wenye furaha mno, lakini bado mama hakuwa amerudi. Mimi nikamtazama babangu nikamwambia, baba, kwani mama kaenda wapi? Mbona muda umeenda sana na bado hajarudi? Nilipomuuliza hili swali baba alibaki ananitazama tu. Uso wake baba nilivyouona ulikuwa kama unazungumza zaidi ya kuwa hajapenda ila hana la kufanya. Mimi nikachukua simu yangu nikampigia mamangu. Simu iliita sana na mwisho wa siku sasa ndo ikaja ikapokelewa. Nikamwambia, mama, upo salama? Niko salama kabisa mwanangu, niko salama kabisa, narudi so muda, baba yako yupo? Hapo mimi nilimtazama babangu kwa pembeni. Nikamwambia mama, baba yupo. Niko karibu tu hapa nafika mbona? Mimi hapo nilikata simu. Nikamwambia baba, mama anakaribia. Mimi sasa naingia chumbani, tutawasiliana basi kesho. Hapo babangu alitabasamu tu, alafu baada ya hapo mimi nilitembea kidogo nikasimama, nikamgeukia babangu. Nikamwambia baba, tulichokizungumza baina yetu mimi na wewe, na kuombe iwe siri yetu.
Niamini binti yangu, hiyo ni siri yetu.
Siku mwema baba.
Usiku mwema mamangu.
Hapo baba alikuwa kama vile amebadilika fulani hivi, najua ni kwa sababu mke wake haiko pale. Mapenzi tena, wivu na vitu kama hivyo. Basi mimi nikaingia zangu chumbani. Nilipofika chumbani nikabadili nguo. Na baada ya hapo nikaingia zangu kuoga. Vile naoga nikawa nakumbuka maneno babangu, na mwaza babangu mpaka nilikuwa namuonea huruma. Inakuwaje sasa yani kwamba niachane na hii ndoa? Vipi kuhusu wageni waalikwa? Vipi kuhusu marafiki? Vipi kuhusu ndugu jamaa na watu walioalikwa kwenye hii ndoa? Kanisani pote tumetangaza na siku zimeenda sana. Kiukweli roho yangu iliniuma msikilizaji sana. Na hapo nilikuwa najiambia kwamba nilifikiri mimi nampenda sana Norbert. Sasa mbona yeye hana chembe chembe hizi kwangu? Mbona haoneshi? Mbona Norbert anakuwa ni mwongo? Kwa pale nilitoka bafuni, lakini still bado nilikuwa na mawazo. Niliwaza sana. Lakini sasa kati kati ya mawazo, huyu kaka mwokota machupa ya plastiki alikuwa ananijia kwa kasi mno akilini mwangu, mpaka mimi mwenyewe nikawa najiambia, Melisa, jamani yule ni mwokota machupa, mbona hamuendani? Hafai kuwa karibu yako. Mwache yule mkaka na maisha yake. Ndo nini sasa? Yaani hayo maneno nikawa najiambia mimi sasa, yani nafsi yangu inajisuta kwamba kwa nini namwaza yule mkaka mwokota machupa? Mbona sio level yangu? Mbona sio type yangu? Yaani tuko hivi na hivi, yani type tofauti. Sasa kadiri ninavyojiambia hivyo ndani yangu ndo nilikuwa nauona ule unyenyekevu, nilikuwa naona ile huruma, nilikuwa nauona ule upole na vile namna anavyozungumza yule mkaka. Nilikuwa najikuta na tabasamu tu kila napomwaza. Nyie, nikapanda kitandani. Nilipopanda kitandani nikawa nasema, hata sijui yule mkaka atakuwa anaitwa nani. Nimtafute au niachane naye tu? Nyie. Sasa wakati niko na wayawaza hayo, na hapo nakwambia sura yangu ilikuwa na tabasamu, yani light kama ungeniona ungesema mimi nimechanganyikiwa. Ghafla niko hapo kitandani bwana, simu yangu si ikaita. Alikuwa ni Norbert. Nilipopokea, Norbert akaniambia, mpenzi wangu wa moyo, vipi, uko salama? Kwa mara ya kwanza nilijikuta namchukia Norbert. Kwa mara ya kwanza, yani nilijikuta sifurahii simu za Norbert. Namchukia. Mimi hapo na waza zangu mambo mazuri, alafu huyu mwongo mwongo mnafiki ananipigia simu. Nikajifanya kama vile nimesinzia, nikamwambia niko salama sijui. Yaani naongea ile sauti la kichovu, yani namwektea kwamba mimi nimechoka, sihitaji kuongea na wewe. Vipi mama, unaumwa? Mbona umelala mapema hivyo?
Siko sawa, nimechoka, tutaongea vizuri kesho bana. Na usingizi.
Okay, basi mpenzi, natamani ningekuwa karibu na wewe nikukumbatie, nikubusu, nikwambie ninavyokupenda. Basi pumzika Melisa wangu, asubuhi ukiamka tu tafadhali nipigie. Si unajua vile mimi ninavyokupenda. Yaani kila nikifanya hivi mimi nakuota wewe na kuwaza wewe.
Nikamwambia sawa Norbert, sawa. Siku mwema.
Nikakata simu pale pale. Yaani mimi moyo wangu ndo ulikuwa unazidi kuwa mzito kwa Norbert. Sijui hata kama unanielewa msikilizaji. Nina siku chache mimi natakiwa niwe mke wa ndoa, lakini moyo wangu ndo unamkataa huyu mkaka. Yaani kadiri siku ndo zinavyozidi kwenda, yaani kadiri tunavyoisogelea hiyo ndoa, mimi ndo moyo wangu unavyozidi kumkataa kudadeki zake. Nilijikuta sina imani na Norbert. Nilijikuta nina mashaka na Norbert. Sijawahi kuona ishara mbaya kwake, sijawahi kushuhudia kitu kibaya kwake, ila tu hisia ya kuwa na mashaka naye ndio ilikuwa inazidi kuwa kubwa ndani yangu. Baada ya dakika chache nilisikia mamangu anarudi. Sikutaka hata kuwafuatilia na mume wake. Mimi nikaendelea tu na mambo yangu. Hapa sasa nawaza asubuhi ifike na mapema, alafu nitegee ule muda ule, nikasimame nje nione kama ule kijana atapita tena. Basi hapo mimi nikalala zangu. Nimelala, lakini huwezi kuamini msikilizaji, akili yangu yote ilikuwa inawaza hilo tukio, nimvizie ule mkaka mokota makopo nikamuone. Kweli bwana, asubuhi ilifika, lakini nilichelewa kidogo kwenye kuamka. Baada ya kuamka tu hata sikuwa nimeoga. Huwezi kuamini, mtoto wa kike, nilivaa viatu, nikavuta kanga yangu, nikajifunga, nikatoka nje. Nilipotoka nje ya geti, nikasogea kabisa barabarani, nikawa natazama huku na kule, lakini sioni mtu yeyote. Nikawa natazama sioni chochote. Nikajiambia labda nitembee kidogo nitamwona yule mkaka, lakini haikuwa hivyo. Nikaamua tu kurudi zangu ndani. Lakini nilirudi ndani nikiwa ni mnyonge sana. Na hapo nilikuta babangu na mamangu wako mezani. Baba aliponiona alinitazama, akaniambia, binti yangu, kwani bado hujaondoka tu kwenda kazini? Sikujibu. Badala yake nikasalimia, waliitikia wazazi wangu, na mama akasema, hey, mrembo wangu ulikuwa wapi hivyo? Nikamwambia mama, nilitoka nje mara moja, kuna kitu nilikuwa naenda kufanya. Basi njoo unywe chai kwanza, eh? Huku tunaongea ongea kuhusu ndoa yenu, ili uweze kuniambia sasa maandalizi yenu yamefikia wapi wewe na mwenzako mwanangu, hebu njoo bana. Mama anazungumza hivyo, mimi macho yangu yakagongana na ya baba. Na kisha nikamwambia mama, nikaoge kwanza alafu nitarudi kuungana na nyinyi hapo kupata hiyo breakfast. Wewe unayeoga na kuvaa masaa. Alafu mwanangu, ikiwezekana hata huko kazini huko ungetafuta likizo kidogo bwana, ufanye mambo yako muhimu vizuri, kwa unajua yeye ndoa hii muhimu mwanangu, eh? Hebu mambo ya kazini huko sitisha kwanza bwana wewe, hata wiki tu moja ufanye maandalizi yako ya ndoa bwana wewe mwanangu. Wewe kila kukicha kazini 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 kazini, mipango yako ya ndoa hii atafanya nani? Unategemea kamati tu, kila kitu kamati? Hapana bwana mwanangu. Nikamwambia mama, mbona kama kila kitu kinakwenda sawa? Kazini nako kuna mambo ya muhimu mama, lazima nisimamie mimi mwenyewe. Kila kitu kitakuwa sawa tu mama, kila kitu kitakuwa sawa, wala hata usijali. Sawa mwanangu, nakusubiri hapa breakfast. Hapo mimi nikatoka nikaendelea na safari zangu. Nilipofika ndani nikakuta simu yangu ilikuwa inaita. Nikapokea ile simu. Alikuwa ni mpenzi wangu Norbert. Sijui nimuite mpenzi wangu, sijui niliite linani, bana naliita li Norbert. Nikalikuta li Norbert linanipigia. Likaanza kuniambia pale, oh, mpenzi wangu, mbona hizi siku mbili tatu sikuelewi, unajua mimi naumwa, hata unijali, nini kinachoendelea mpenzi wangu? Jamani, kwanza hiyo kuniitaita mimi mpenzi wake jamani ilikuwa inataka moyo. Kwanza mpaka nikashusha pressure. Nikashusha pumzi. Yaani nilikuwa natamani mwambie wewe kaka koma kuniita mimi mpenzi wako. Ila sasa ningefanyaje? Ikabidi nitulie. Nikamwambia nisamee. Nisamee tu bure Norbert. Simuiti tena mpenzi. Yaani kumuita ile mme wangu mpenzi, sijui darling, sweetheart, my carrot, my banana, my sweet potato. Si nilikuwa simuiti. My carpenter, sina huo muda. Naliita jina lake kama jina lake Norbert, Norbert. Nikamwambia nisamee bure Norbert. Mwenzako kwanza hata sielewi, sijui nimepata nini, sijui kitete cha ndoa mwenzako, labda mwenzako nina kitete cha ndoa. Kwa kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele ndo nazidi kuchanganyikiwa. Nisamee tu bure Norbert.
Hapo lenyewe likaanza kucheka, hihihi. Unajua mke wangu nilifikiri ni mimi tu peke yangu, unajua Yaani ile hamu ile ya kukuita mke wangu imekuwa kubwa sana. Nachanganyikiwa mimi. Sijui hata nifanye nini. Natamani hata siku ifike tu mke wangu nikuoe.
Kaambia unakunywa dawa lakini?
Mke wangu dawa mimi nakunywa na anaendelea vizuri mke wangu. Sema sasa mambo unajua yanakuwa mengi, si unajua tena maandalizi ya ndoa yetu, kila kitu kinanitazama mimi mke wangu. Mimi mwenyewe natamani nikuoe hata leo yani.
Nikamwambia nakuaminia. Wewe ni mpambanaji, ushindwi na kitu. Baadaye basi bwana, mimi najiandaa hapa niende zangu kazini.
Umechelewa sana. Vipi lakini mke wangu uko sawa kweli?
Niko sawa.
Vipi lakini tunaweza tukaonana leo? Nikipata nafasi nini tuonane? Vipi sasa mbona nyingi?
Okay, hamna tatizo. Mi nipo, utanikuta ofisini nipo.
Wai basi mama kazini. Unajua nakupenda Nakupenda sana.
Mi pia. Yaani mwenzao nilikuwa najiona mzito, yaani hata kutamka hilo neno nakupenda. Yaani kuna kitu kilikuwa ni kizito. Msikilizaji huwezi kunielewa. Ila ukishaanza kumchoka mtu ndo pale utakaponielewa hiki ninachokisema. Na sio tu kumchoka without no reason. Mi huyu anataka kunitumia kwenye hii ndoa, ndo maana that's why na mind. Msinifikirie vibaya jamani. Nikakata ile simu nikaingia bafuni. Baada ya kuingia bafuni nilijiandaa vizuri kabisa, na baada ya hapo nilitoka nikiwa sasa niko tayari. Nilipotoka nilimkuta mama na baba bado wamekaa pale mezani wana mazungumzo yao. Namjua mamangu angeanza tena mambo yake ya ndoa. Nikasema mama, baba, mama, nawahi kazini, kuna tatizo hivi inabidi nifike haraka sana. He, vipi kuhusu chai? Nikamwambia mama nitakula tu huko nikifika mama, wala nishachelewa wala tosijali. Hapo nikamtizama baba, babangu ambaye yeye alikuwa anatabasamu tu. Kwanza ni wazi baba alikuwa ameshanielewa. Mama akawa anasema, "He, hivi mme wangu, wewe huyu binti yetu unamuelewa kweli? Hata chai lakini jamani, hata chai."
Mwache bwana binti yetu, atakunywa huko huko bwana. Mwanangu, uwe una kazi njema.
Wewe unamwendekeza sana huyu mtoto. Huyu mtoto atakonda, eh? Mwisho wa siku kwenye harusi yake anavaa gauni linampwelepweta, eh? Inabidi hale jamani, anatakiwa kula vizuri huyu. Mimi hapo nikawa nacheka tu baada ya kusikia mama akilalamika. Nilibaki nacheka. Nilifika nje nikaingia ndani ya gari yangu nikaanza safari ya kutoka sasa kuelekea kazini. Nilipotoka nje, kusema ule ukweli msikilizaji, bado nilikuwa natazama huku na kule, lakini sikufanikiwa kumuona yule mkaka wa machupa, mokota machupa. Niliumia sana roho yangu kuto kumuona yule kaka. Ina maana ya kwamba alipita hii njia mara moja tu, ama inakuwaje? Kama asipopita tena itakuwaje? Na hata hivyo sijawahi kumuona hapo kabla. Au labda huyu yule mkaka mokota machupa ni mgeni hii mitaa, ni mgeni. Mbona natamani sana kumuona, natamani kuongea naye hata kidogo tu. Yaani inakuwaje yani? Okay, nafanya nini sasa ili nimpate? Kwa niliendelea kuendesha gari hapo nina unyonge moyoni mwangu. Yaani muda wote shingo hivi, shingo nje hivi na mtazamo yule mkaka. Nilifika mahali niliamua kumpigia simu rafiki yangu Amanda. Nilipopiga tu Amanda alipokea. Amanda akaniambia, ndugu yangu, jana tangu uliposema unanipigia ndo ikawa kwa heri. Nikamwambia Amanda, nisamee, mambo mengi shoga yangu, unajua mwenzio hata sielewi nifanye nini. He, we kuna nini tena Melisa? Nikamwambia Amanda, ulikuwa uko sahihi shoga yangu. Nimemsikia kwa masikio yangu mawili Norbert anaongea na simu kwa kujificha tena usiku wa saa 8. Na inavyoonyesha mimi ni kama sehemu ya mpango wake. Amanda, nashindwa kuamini. Ina maana kwamba Norbert ndo anipendi namna hii? Mbona anaonekana kunipenda au ananiigizia? Amanda, mimi mwenzio nachanganyikiwa na isitoshe zimebaki siku chache mimi nifunge ndoa.
We Melisa wewe, mimi nilikwambia huyo mwanaume mimi simuelewi. Kwa hiyo
Kwa hiyo Norbert alikuwa anasemaje?
Yaani nashindwa hata kuuliza swali rafiki yangu.
Ina maana kwamba wewe utaolewa na huyo mkaka kumbe, yaani umeridhia kabisa Melisa. Haya ndo ndoa gani sasa hiyo shoga yangu? Haya utafanyaje sasa ndo unaenda kuolewa?
Kama nisikilize Amanda. Babangu na mamangu, hivi unadhani watanionaje nikiikataa hii ndoa? Unadhani wazazi wangu watajisikiaje? Yaani Amanda, mimi kusema ukweli, mimi mpaka hapa nilipo sijielewi. Yaani nipo nipo tu, sielewi nini cha kufanya Amanda. Sijui nifanye nini. Na tena mbaya zaidi Amanda, najikuta namchukia sana Norbert. Yaani naona kama vile ananipotezea muda wangu. Na sasa anavyotaka kuangamiza familia yangu ndo kabisa nazidi kumchukia. Yaani Amanda, unajua nashindwa kuvumilia, nifanye nini? Hebu nishauri basi shoga yangu, nishauri mwenzio. Mbona niko dilema, sielewi, niko njia panda. Melissa, nikwambie kitu rafiki yangu. Upo kwenye mtihani mzito. Lakini yote kwa yote, hili swala ni la kwako Melissa. Hili swala ni maisha yako Melissa. Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Mimi hata kama shoga yako nikikushauri, lakini mwenye final say, maamuzi ya mwisho ni wewe Melissa. Maamuzi ambayo utakayochukua ni maamuzi ambayo inabidi yawe na manufaa kwako. Usitazame leo tu, tazama na kesho yako shoga yangu. Ni bora huyo mkaka angekuambia, ungejua nini cha kufanya. Lakini kibaya zaidi na yeye Norbert anakuficha, ina maana mpango wake sio mzuri kwako. Shoga yangu Melissa, mimi sina la kukwambia, maana mapenzi hayashauriwi. Lakini lolote utakaloliamua, mimi niko upande wako. Ukitaka uolewe sawa, ukitaka iondoe uivunje, mimi ndo sawa tu. Lakini rafiki yangu Melissa, tafuta sehemu, kaa peke yako, jitafakari pamoja na kile ulichokisikia, alafu kisha ufanye maamuzi ndugu yangu. Leo hii mimi nakwambia uachane na wewe mkaka. Haya, kesho na kesho kutwa mmefunga ndoa, mimi sura yangu nitaiweka wapi? Amanda, nimekuelewa shoga yangu. Alafu kibaya zaidi unajua nini Amanda? Yule dada wa kazi kwa Norbert ni kama kuna kitu alitaka kuniambia ambacho anakijua ila alishindwa. We, usiniambie Melissa. Kwa hiyo kuna chochote amekwambia? Hapana, amechukua tu namba yangu ya simu. Nisikilize Melissa. Huyo house girl huyo atakuwa anajua siri nyingi za Norbert. Tumtumie huyo huyo house girl huyo. Pengine kuna kitu. Wewe unaonaje? Amanda, ni sawa tu rafiki yangu. Nitafuatilia kuhusu hilo na kisha nitakujuza. Hapo ilibidi sasa niagane na huyu rafiki yangu Amanda, nikakata ile simu. Nakumbuka nilifika kazini. Nilipofika kwenye dustbin nikaona kuna chupa mbili za maji. Nilizitazama, nilijikuta ninainama naokota zile chupa. Nyie, niliona wafanyakazi baadhi wananitazama. Mimi hata sikujali. Nilizichukua zile chupa nikatoka nazo nje, nikafungua buti ya gari, nikaziweka kwenye gari. Nyie, mara baada ya hapo nikarudi nikaingia ofisini kwangu. Ili nimefika ofisini nimejikuta yaani mimi mwenyewe tu nilijikuta na tabasamu kusema ule kweli. Nilijikuta tu na tabasamu. Mpaka mwenyewe nikawa najiuliza, hivi mimi nafanya nini? Ndio nafanya nini? Yaani ina maana mimi namkusanyia machupa ya maji yule mapenzi upofu wake ya Mungu. Nikasema Mungu wangu, ni nini hiki? Yaani mpaka mwenyewe kwanza nikajikuta najicheka. Yaani nijikuta najicheka, alafu sasa sio najicheka ni yaani mwenyewe nafurahia huu utoto ambao unaufanya. Hapo mwenzenu kusema ule kweli, nilikuwa ninaamini ya kwamba huyu kaka ipo siku nitamuona, na nikishamuona nitachukua ile machupa nitampa. Ndicho ambacho kilichokuwa kinaniingia akilini mwangu kwa muda huo. Nye, ukiwa in love na mtu, yani chochote cha kipumbavu unaweza ukafanya na ukajiona uko sahihi. Nilipokuwa niko ofisini hapo na tabasamu, sekretari wangu aliingia. Akanipa kazi za ile siku, nilizipokea na kisha alinielekeza nini cha kufanya. Mimi nikampa pia na maelekezo hivyo. Sasa wakati yule sekretari wangu anaondoka, nikamwambia Nilimwambia yule secretary. Nikamwambia, hebu samani mara moja. Kweli yule secretary akanisikiliza, sababu mimi si ndo bosi wake. Nikamwambia sasa sikia. Ukiona chupa za maji, sawa eh? Ukiona chupa za maji, na kuomba usizitupe. Na kuomba usizitupe, nikusanyie uniwekee kwenye buti ya gari yangu tafadhali, na kuomba. Yule secretary alinitazama akaniuliza, madam, chupa za maji kwenye buti ya gari? Nikamwambia bana we, fanya kama nilivyokuambia bana we, mambo yasiwe mengi. Yule secretary alibaki na tabasamu tu, maskini ya Mungu, ikabidi aniitikie, akaniambia sawa madam. Nikamwambia nenda kaendelee na kazi. Nyie, hii siku nilitingwa sana. Na hata sikukutana na mchumba wangu kusema la kweli. Nilichelewa kutoka. Na wakati natoka sasa kwenye dustbin tena, nikaona chupa za maji ziko hizo. Zilikuwa chupa za maji ziko tatu. Nikachukua zile chupa nikaenda nazo nje, lakini muda huo niko na tabasamu. Nilipofungua, yani nilipofika ile nafungua hivi. Wow, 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 nyie, secretary alikuwa amenikusanyia chupa za maji nyingi. Yaani nilijikuta na tabasamu, nilijikuta na furahi. Yaani chupa zilikuwa zimejaa kwenye dustbin, asikwambie mtu msikilizaji. Nikaziweka zile na zingine zile ambazo nilikuwa nimezibeba zile chupa tatu. Nikaingia ndani ya gari, nikaanza safari sasa kurudi nyumbani. Nilikuwa kama mwehu. Nilipofika nyumbani nikaendelea na taratibu zangu za nyumbani na kisha nikalala. Kesho yake tena niliamka, nikatoka nje. Nikawa namtafuta yule jamaa, naangalia huku naangalia huku naangalia huku, lakini sikumuona. Ilibidi sasa zile chupa nitafute mahali sasa niziweke, sababu siwezi kutembea nazo kwenye gari siku zote. Machupa yenyewe yako mengi, kwa nikatafuta ilibidi zile chupa nitafute mahali niziweke. Mara mamangu alitoka akaniuliza, we, hayo machupa ya kazi gani? Hayo machupa ya kazi gani? Au wewe ndo unajifunza urembo wa machupa? Nikamwambia mama, naomba msizitupe hizi chupa, nina kazi nazo. Hey, we mwanangu, huoni kama ni uchafu? Sasa mama ananiambia hivyo, unajua nilimtazama. Nikamwambia mama, sio uchafu. Zitakaa hapa kwa siku chache tu. Kisha nitatoa, huwezi kujua, labda nataka nianzishe mradi wa juisi. Juisi? Kutoka kusimamia kampuni mwanangu unataka kuuza juisi? Nikamwambia mama, please, nimetolea tu mfano. Hata wewe ukiwa na chupa huko chukua weka hapa. Hapo mama alibaki ananitazama tu, kisha huyo akaondoka zake. Kiukweli nilikuwa naona mimi sasa nachanganyikiwa. Lakini nilikuwa nafurahi kila kitu ambacho nafanya. Na siku hii tena ilikuwa hivyo hivyo kazini. Na siku hii mpenzi wangu, namzungumzia Norbert, mpenzi wangu tena bana, li Norbert lilikuja ofisini kuniona. Huwezi kuamini, lilikuja pale lilikuwa lina mizawadi. Nilimfurahia hivyo hivyo kwa tabasamu tu, kwa kumuigizia, lakini moyoni nilikuwa sitamani hata ndoa itokee, hata zawadi yake yenyewe nilikuwa siyataki hata kuyaona. Na hapo kumbukeni, siku zinazidi kufanya, siku zinazidi kusogea. Hili li Norbert hili likaniuliza, unatoka saa ngapi mama? Nikamwambia bado. Sitaki kuacha viporo vya kazi, naendelea na kazi. Oh, sasa mimi nakuacha maana mimi na mahali natakiwa kupitia. Kaambia okay. Kwanza nilifurahi baada ya kuniambia ananiacha. Nikamwambia safari njema, take care tu. Basi lenye pale likaja likanibusu, hilo likawa linaondoka zake. Sikuchukua hata muda, sikuwa nataka tu kuongozana naye. Sio kusema kwamba ndio nilikuwa niko busy na hiyo mikazi aka. Yeye alivyotoka tu na mimi huyo. Ile nimetoka tu nimefika kwenye buti ya gari nikafungua. Leo nilikuta nimewekewa, ila chupa za maji hazikuwa kama za jana. Za jana zilikuwa nyingi kuliko leo, lakini nilivyoziona nilitabasamu, nikaingia ndani ya gari, safari kurudi nyumbani ikaanza. Nilipofika nyumbani nikakoga, nikala, nikaongea pale mambo ya hapa na pale na babangu na mama, kisha niliaga mimi nikaenda zangu kulala. Sasa nikiwa niko kitandani, yani najiona vile naokota chupa kule ofisini, yani Yaani mimi najishughulisha na machupa. Yaani mpaka mimi mwenyewe sasa nikajikuta nacheka yani. Nikajiambia hivi, mimi Melisa mimi. Melisa mie. Melisa mimi. Ndio nafanya nini sasa? Mbona kama vile I'm going to be crazy. You know? Mbona mimi naenda kuwa chizi? Sasa najiambia hivyo huku najitabasamulia mwenyewe, najicheka mwenyewe. Ya mapenzi haya acheni tu. Basi asubuhi hii nikaamka kwenye majira kama ya saa 4 hivi. Nilikuwa nimechelewa haswa kwenda kazini. Yaani mpaka kujiandaa na mpaka kuja kumaliza ikawa kama kwenye saa 5 hivi. Na tena nilikuwa nimechoka sana. Nilitamani kama niende kazini, lakini nitafanya nini tena? Wakati kuna roho inaniambia kwamba nenda. Sasa jamani, saa 5 niende kazini, nienda kufanya nini? Wakati kazini nimechelewa sana, inabidi niingie pale walau hata saa 2:30. Lakini saa 2 inabidi niwe kazini. Nimechelewa sana saa 2, saa 5. Naenda kufanya nini? Lakini kuna roho inaniambia, Melisa, nenda, nenda kazini, nenda, nenda. Basi nikatoa yale mabobo, yale machupa ya maji yale kwenye gari. Kisha nikayaweka pale nako yalundaga. Nikawasha gari. Sijafika hata mbali, mbele yangu namuona yule jamaa na kiroba chake amebeba hivi. Amevaa vile vile maskini ya Mungu kama alivyovaa ile siku ambayo Norbert alitaka amgonge na gari mkaka watu. Yule mkaka mwenyewe anaokota machupa yake. Kwanza nilipomuona, yaani nilijikuta from nowhere tu, nilijikuta nacheka cheka kama mwenda wazimu. Ni yeye. Ni yeye, mpaka TID alikuwa anasema ni yeye. Ndio naingia sasa. Ndio naingia. Basi na mimi ndo namuona sasa, ni yeye kabisa, siwafichi. Nikaendesha gari hapo na tabasamu. Nikafika mpaka karibu yake, nikasimamisha gari. Niliposimamisha gari na yeye alisimama. Hivi msikilizaji, ushawahi kuiona ile nyimbo ya Professor J, Zari la Mentali? Naitwa nani? Naitwa Vicky. Mtoto wa kitajiri sijui kutoka nini na nini. Oh, naitwa Professor J, mtoto wa Zari nini na nini na nini. Ukiniita yani hiyo. Kwa nahisi yeye pia alikuwa anajua Zari la Mentali ndo hili hapa, afu mimi ndo Vicky. Nikasimamisha gari mpaka pale shwa. Naye akasimama. Nikafungua mkanda wa kwenye siti. Hapo sasa nikawa nashuka, lakini msikilizaji, ukiniona jinsi ambavyo nilikuwa na tabasamu, unaweza ukasema sie mimi ambaye naenda kuolewa siku chache mbeleni. Baada ya hapo nikawa nimeshuka kwenye gari. Yule mkaka maskini ya Mungu alikuwa anatazama kwa hofu. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hawa ambao maisha yao ya chini kidogo, unapomsogelea na gari, ukasimama karibu yake, ukashuka afu unamfuata, unamface, kuna namna anakuwa na uoga ya kwamba nimekosea wapi, nimefanya nini? Kwa sababu huenda hajawahi kufanyiwa kitu kama hiko. Kwa hiyo unavomsogelea vile anakuwa na hofu. Kwa hiyo mkaka niliona kabisa alikuwa na hofu. Yaani japokuwa mimi mtoto wa kike namsogelea, lakini unaiona ile hofu yake. Lakini mimi nikawa namuondoa hofu kwa kumtabasamulia, nilimpa tabasamu kama lote. Nikamsogelea mpaka pale. Nikamwambia I'm sorry, nimekusumbua kakaangu. Habari yako? Yule mkaka alinitazama kwa uoga nye. Alinitazama kwa uoga, lakini hakuweza kuficha lile tabasamu lake. Kwa mbali kabisa yule mkaka akasema, akaniambia hivi. Tena sauti yake ile ile ya upole. Sauti yake ile ile ya unyenyekevu, yule mkaka maskini ya Mungu. Akaniambia, bila samahani dadangu, mimi niko salama, habari yako na wewe? Nyie aliponiambia kwanza nitabasamu, afa na sauti ya upole, nyie na sauti ya unyenyekevu, nyie mkaka. Nikamwambia sijui kama unanikumbuka, siku chache nyuma tulikutana, nilikuwa niko na mpenzi wangu alitaka kukugonga na gari. Alikuwa sasa wakati namuelezea ile moment, akaniambia oh, nimekukumbuka dada. Sister, nisamee, nilikuwa tayari nimekusahau dadangu. Sasa aliponiambia hivyo mkaka, hapo sasa ndo nikaliona lile tabasamu lake nye. Nikamwambia kakaangu, naomba samahani sana kwa niaba yake. Najua alikuumiza kwa maneno yake makali. Unaweza kumsamehe kwenye hilo? Yule mkaka akatabasamu. Vile sasa akitabasamu, yaani ndo nilikuwa natamani aendelee kutabasamu, niendelee kuzungumza naye. Yaani nilikuwa natamani kila kitu. Hivi msikilizaji, ushawahi kumuona mtu akiongea, unatamani asiache kuongea, yaani aendelee tu kuongea? Kwani niende mbali? Mfano mzuri, Ankojay anaposimulia simulizi, unatamani umsikilize tu, yani umsikilize tu asimalize, yani aendelee tu aendelee, si ndio? Akimaliza pale mpaka unanuna kwamba kwa nini Ankojay kamaliza. Basi na mimi ndo hivyo hivyo kwa huyu mkaka. Yani nilikuwa natamani tu aendelee kuongea ni nimsikie. Ni yule kaka akaniambia, bila shaka dadangu, huna haja kufanya hivyo. Ni makosa yangu. Mimi ndo natakiwa nikuombe wewe msamaha dadangu, kwa sababu mimi ndo nilisababisha usumbufu. Jamani, hivi mnaelewa nikiwaambia huyu mwanaume ana upole? Hivi ushawahi kukutana na mwanaume mpole? Achana na wanaume wa siku hizi hawa. Hawa wa sasa hivi hawa, vijana vijana hivi 2000 2000 hivi. Hawa wanaume bana, hivi vulana tu bana we. Yaani wewe una date na mwanaume 2000 unasema na mimi na mume wangu na mwanaume. Nyo. Kinakuuliza muda wote na saa yoyote. Kwanza vijuagi ukarimu upole havijuagi. Date na watu wenye heshima zao, wakina Ankojay, wakaka wenye heshima zao wakwenda, wapole wakarimu. Sasa huyu mkaka alikuwa ni sijui niwaambiaje. Yaani ni mpole. Jamani. Mpaka mimi mwenyewe ndo nikajikuta najitambulisha, nikamwambia kakangu mimi naitwa Melisa. Naweza nikalijua jina lako kakangu? Kwa nini usilijue jina langu? Mimi naitwa Hubeth. Nikamwambia una jina zuri, alafu unique. Nimefurahi sana kukuona kwa sababu nimekuwa na kutafuta tangu ile siku. Kwani kuna tatizo dada mpaka unitafute? Au kuna jambo lolote nimesababisha kosa? Nikamwambia no Hubeth, hapana. Hakuna tatizo. Lakini nina kitu tu nilikifanya kwa ajili yako. Kuna kitu ulikifanya kwa ajili yangu? Kitu gani dadangu? Hapo nilimtazama huyu mkaka. Yaani bado nilijikuta na tabasamu. Nikamwambia, kwani vibaya mimi kufanya kitu kwa ajili yako? Hapana. Sikuwahi kujua kama bado yupo mtu yeyote yule ambaye anaweza akafanya lolote kwa ajili yangu. Ni muda mrefu sana niko peke yangu nafanya kila kitu mimi mwenyewe. Tafadhali naomba nijue ni kitu gani. Utapenda sana. Niamini mimi Hubeth, utapenda nilichokifanya kwa ajili yako. Hapo huyu mkaka alibaki tu anatabasamu na mimi nikamtazama nikamwambia subiri. Kweli nyie huyu mkaka alikuwa ananitazama tu. Yaani natamani kama ungeniona msikilizaji, nilikuwa na tabasamu na nilikuwa ni mtu mwenye furaha muda wote. Sikumbuki hata mara ya mwisho ni lini nilikuwa nipo kwenye hii furaha kama hii ambayo niko nayo siku hii ya leo. Hata siku yenyewe ya kuchumbia wenyewe sikuwa hivi, nawaambieni mimi ndo nawaambieni. Siku ambayo Linolo Bati linakuja kunichumbia kuniletea mahari, sikuwa na furaha hii ambayo leo niko nayo. Lakini baada ya kukutana Hubeth, nyie huyu mokota makopo, mimi ndo nikajikuta nina furaha, siwezi hata kujizuia. Yaani namfurahia huyu mkaka. Ila nyinyi mjua mapenzi yana vitu vitu tu hovyo. Nikafungua mlango wa gari yangu vizuri tu, na kisha nilimtazama tena. Nikamwambia Hubeth. Akaniambia naam. Nikamwambia nifuate tafadhali, njoo. Hapo yakaitikia tu kwa kichwa na kisha mimi nikatangulia. Hapo natabasamu. Yaani kama vile sina akili. Yaani ukiniona unaweza kusema huyu za mwamwa. Mkaka mchafu mchafu, manguo amevaa ovyo ovyo, yuko na lisalufeti lake na makopo. Mimi sasa ukiniangalia, gari kali, nimependeza, ninanukia perfume za gharama, mtoto superb. Unaweza kusema ni malkia. Hapo nilikuwa nikitazama hivi nyuma, naona na yeye alikuwa anaendelea kunifuata. Akawa na yeye anatizama nyuma tulipokuwa tumetoka. Nyewe ulikuwa ni wakati mzuri sana hata kuelezea nashindwa. Mimi nilikuwa naona sasa ndio mimi, yani sasa ndio mimi sasa. Melisa ndio mimi. Nina tabasamu, nina furaha, nina amani, nina vyote. Tukafika mpaka getini. Nilisimama hapo. Alafu nilimgeukia. Nikamwambia tumefika. Yeye alibaki ananitazama tu, maskini ya Mungu. Anaangalia kushoto, anaangalia kulia kwake. Akaniuliza, Melisa, hapa ndo nyumbani kwenu? Nikamwambia, hapa ni nyumbani kwetu, karibu sana.
Hongera sana. Kwenu ni pazuri sana. Okay, nipe dakika moja tafadhali, okay? Nilipomwambia hivyo nikamwona anatabasamu. Mimi nilipiga kengele ya mlangoni pale dili. Mlinzi alifika haraka akanifungulia geti. Nilitabasamu tu na mlinzi. Mlinzi akaniambia, "Sister, umerudi?" Nikamwambia, naomba unisaidie kutoa zile chupa pale tafadhali, nisaidie kuzitoa. Mlinzi huyu akamtazama huyu mkaka Hubeth, nami nilimtazama. Nikamwambia, fanya kama nilivyokuagiza basi tafadhali, nitole zile chupa. Mlinzi akaelekea kwenye yale makopo. Na mimi nikamwambia Hubeth, nikamwambia nakuja dakika moja tafadhali, nakuja. Nyie, huyu mkaka anatabasamu muda wote, haongei, ni mpole, mnyenyekevu, mcheshi, mcha Mungu. Basi nikaingia ndani. Natamani ungeniona vile ambavyo nabeba yale makopo ninavyohangaika nayo. Yaani nikayabeba nakwambia mengi makopo, hata mengine yanaanguka. I don't care, sijali. Mimi hapo naangalia kilele cha furaha yangu. Nikatoka pale na mlinzi tukiwa na yale makopo yetu ya kutosha nakwambia. Hubeth alipoona macho yalimtoka. Akasema Mungu wangu. Yaani alibaki tu sawa, Mungu wangu. Nikamwambia I told you utapenda. Niliona hapo ananishangaa. Nilitabasamu, nikajua wazi kabisa hajaelewa. Nikaimwaga ile makopo chini. Nikamwambia Hubeth, vipi? Umependa surprise yangu, zawadi yangu? Wakati huo mlinzi naye kaenda kubeba mengine nakwambia, mlinzi pale anayaleta. Hivi mtaweza kuamini kwamba huyu Hubeth, huyu mkaka mokota makopo alinipigia magoti kwa furaha. Na hata mpaka mimi nilijisikia vibaya. Mimi mbona nimefanya tu kumtunzia hizi chupa? Mimi niliona ni kitu kidogo sana, kumbe kwake ni kitu kikubwa kikubwa kweli kweli. Nilimtazama nikamwambia Hubeth, tafadhali, usipige magoti kwa ajili yangu. Nakuomba usipige magoti kwa ajili yangu. Akaniambia, dada Melissa, nashindwa hata nikushukuru vipi dadangu. Wewe ni mtu poa sana, una roho nzuri. Sijui hata umewezaje kuyafanya haya yote kwa ajili yangu. Natamani yani anaongea hivyo msikilizaji, maskini ya Mungu, machozi yanamtoka huyu kaka wa watu. Machozi yalianza kumtoka. Yaani nilijikuta nashindwa mpaka mimi mwenyewe kuvumilia. Nilitazama upande mwingine nikafuta, yani wakati analia mimi nikaangalia kwa pembeni hivi nikafuta hivi machozi asinione kama nilikuwa nalia. Na wakati huo yule mlinzi alikuwa amerudi tena na makopo mengine. Na mimi nikamwambia mlinzi, leta yote. Huu mfuko hapa hautoshi. Kaangalia kule store mfuko mwingine, weka haya makopo. Huyu Hubeth, huyu kijana huyu mokota makopo akaniuliza kwamba dada Melissa, ina maana kuna makopo mengine zaidi ya haya? Nye nilitabasamu, nikamuinua kwa upendo. Akawa anarudi tu nyuma kwa sababu najua hakuwa huru na ule muonekano ambao yeye, kwa sababu alikuwa ni mchafu, si mokota makopo amechafuka chafuka, afu mimi nilikuwa msafi, nimevaa kiofisi na nukia ile mbaya. Mimi sikuwa najali, mimi namsogelea yeye anarudi nyuma. Na wakati huu nilikuwa nataka yawe na furaha. Maskini Mungu kaka watu hakupoteza muda. Alianza kuokota yale makopo yale, anayapanga kwenye mfuko. Na mimi nikajikuta namsaidia. Huwezi kuamini msikilizaji, nikajikuta nachuchumaa na kuokota yale makopo na kumwekea kwenye mfuko. Hubeth alinitazama bila kusema neno. Kusema ukweli ni kweli ni mchafu. Ila zile raha nilizokuwa nazipata hapo msikilizaji hazielezeki. Nguo zake zilivyo, unajua msikilizaji unaelewa nini ninachokizungumzia. Lakini mimi nilikuwa hata sijali. Kwanza nilikuwa namuona yuko kawaida tu. Yaani kila nikimtazama hivi, nilikuwa namuona yuko smart, handsome. Mlinzi naye akabebelea pale sana, akarudi akatusaidia pale. Nilimshukuru yule mlinzi, nilimuona Hubeth akitazama hata haamini anachokiona. Mimi nilikuwa natabasamu tu. Na kisha nikamuuliza, uelekeo wako ni wapi sasa, naomba uniambie. Nyie alijikuta tu anacheka, alicheka kwa furaha, akasema narudi dada, narudi na njia niliyotoka. Nikamwambia basi nikupe lift au unasemaje? Si ni sawa? Hapo nimemuuliza, nikawa nasubiri jibu lake. Alinitazama tena kwa uoga akaniuliza, dada unipe lift mimi? Unamaanisha mimi nipande kwenye gari yako? Hapo anazungumza hivyo akaanza kujitazama the way jinsi alivyo.
Nikamwambia no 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 Hubeth, ni sawa. Uko vizuri tu na wala hata usijali. Nani uncle, unaweza kumsaidia Hubeth kubeba mpaka kwenye buti, mizigo ukae kwenye buti. Yule mlinzi akasema tu bila shaka madam. Hubeth ananitazama, hawezi hata kuzungumza. Mimi namtazama na tabasamu tu. Ninakumbuka sana hii siku. Siku ya kwanza nimepata muda na Hubeth. Kwangu ilikuwa ni nzuri sana. Nilikuwa nafurahia kila kitu. Mlinzi pamoja na huyu kijana Hubeth walifika mpaka kwenye gari na mimi nikafungua pale buti nikawa natazama tu wakiweka yale mamizigo. Alafu kisha mimi niliagana na mlinzi nikawa namtazama Hubeth nikamwambia tunaweza tukaondoka sasa, ndio? Ni mkaka alinitazama tu, nilijikuta namshika mkono mpaka upande wa pili wa gari yangu. Nikamfungulia mlango aliingia, na baada ya hapo na mimi nilizunguka nikaingia upande wangu na kisha nikamwambia utafunga mkanda? Yeye hapo alinitazama tu. Nikamwambia nakuomba ufunge mkanda tafadhali. Namwambia hivyo kwa upendo na tabasamu, lakini bado ananitazama tu. Mimi sioni kibaya kwake. Yaani natabasamu muda wote. Nikamwona nimfunge mkanda vizuri, nikamfunga. Na baada hapo na mimi nikajiweka sawa na nikamuuliza nakuomba uniambie unaelekea wapi? Alinijibu anapoelekea na mimi nikamwambia okay sawa, nakupeleka huko unapoelekea. Hubeth akaniambia dada, nisikusumbue dada Melissa, mimi nakuomba uniache popote, mimi nitajua tu namna ya kufika. Hapo nilitabasamu nikamtazama, kisha niliendelea kuendesha gari hata sikumjibu. Tulikaa kimya kwa muda mrefu kwenye gari na muda mrefu nilikuwa namtazama tu. Mwisho wa siku nikashindwa kuvumilia, nikamwambia Hubeth, ina maana hutosema kitu chochote? Mbona tunaendesha gari kimya kimya? Ninamfurahi nyu kaka. Basi akanitazama. Akakusanya hivi mikono yake. Akasema, dada Melissa, kusema ule kweli hata sijui nifanye nini, sijui niseme nini. Umekuwa ni mwema sana, hata nakosa la kusema mpaka naogopa. Hakuna mtu ambaye amewahi kunitendea hayo unaonitendea wewe kwenye maisha yangu. Unafanya nijiulize maswali mengi sana. Sijui hata umewezaje. Nitajitahidi sana kuyazuia machozi yangu, ila tujue kwamba dada Melissa umefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Sikiliza Hubeth, nimekutunzia haya machupa kwa sababu nimejua unayahitaji sana. Na sasa naweza nikaomba urafiki na wewe, si ndio? Si utakuwa rafiki yangu? Sasa dada Melissa, mimi nitaongea nini na wewe? Huo urafiki mimi nakushauri kitu gani au unaongea nini? Mbona hatufanani? Hatuna cha kuongea mimi na wewe. Nikamwambia lakini sinaona mbona sasa tunaongea Hubeth? Niambie, kwa hiyo leo wewe ukiauza haya unapata kiasi gani ukiuza haya machupa? Dada Melissa, kitu ambacho umefanya leo hapa hamna hapa napata hata 5,000 hapa. Japokuwa sio rahisi. Jamani nilishtuka. Nikamwambia unataka kuniambia haya makopo yote haya 5,000 pamoja na haya kwako leo yajumlisha? Akasema nikijumlisha na haya kwangu 7,000. Nikamwambia 7,000? Sister. Tena na furaha, sipatagi hiyo, napataga 3,000, 2,000, 1,000. Ndio kwanza nilishia pumzi. Yaani nilitamani kusema kitu lakini sasa ukiona namna ambavyo ana furaha yeye mwenyewe Hubeth, mpaka yani unashindwa namna ya kuweza kuzungumza. 7,000. Mpaka mimi na wafanyakazi wangu tumeingilia kati. Ninavyowaona vijana hivi wanazunguka huku na kule. Nikiamini ukibeba sili mfuko likubwa wanaweza kupata labda 50,000 labda. Kumbe hakuna lolote la maana. Nyie, ndio roho yangu iliniuma. Alafu yeye alikuwa anafurahia yani ni kwamba 7,000 yani hiyo siku akienda kuuza huo mzigo 7,000 yani ndo amepata hela. Sasa jamani 7,000 si bora mimi kila siku ninampa 10,000, kila siku na uwezo wa kumpa 10,000 aache hiyo biashara ya kukuta makopo. Yaani anazunguka anahangaika anapata 2,000 3,000. Kwa hiyo 7,000 yeye kwake ndo sherehe. Kiukweli hata ile nguvu ya kuendelea kumuuliza maswali sikuwa nayo.
Nilibaki tu naendesha gari huku nikiona kabisa namna gani ambavyo anateseka kusema ukweli. Yaani anatumia muda mwingi, anatumia nguvu nyingi, anazunguka siku nzima kwenye hili jiji, alafu ndo pesa ndogo namna hii. Wakati mimi nikajua hata laki labda, kumbe hamna kitu. Jamani, mpaka nilimwonea huruma, roho iliniuma vibaya mno. Tulifika mpaka hiyo sehemu. Sehemu yenyewe nayo pia ilivyokaa ilikuwa imechakaa kweli kweli. Nilipotazama nikiwa niko ndani ya gari, bado nikaona vitu chakavu kama vyuma, sufuria, vyuma vya kila aina. Hizi chupa za maji sasa ndo zimejaa. Ni nyingi, ni nyingi mno. Mlima. Mpaka nilikuwa nashangaa. Niliona huyu anahangaika kutoka, maskini ya Mungu. Ikabidi nimsaidie sasa pale, nikamfungua ule mkanda, nikaenda nikamfungulia mlango. Nikatoka. Sasa niliposhuka lile eneo, niliona watu wanashangaa. Kwanza sio wananishangaa tu mimi, wanamshangaa mpaka Hubeth. Nikawa hata yani sijui niwaambiaje. Hivi mnajua ule mshipa wa aibu ulikuwa yani umekatika. Nilikuwa sijali. Nikazunguka mpaka nyuma ya gari, alafu huko sasa nikawa namsaidia kutoa yale machupa. Na baada ya hapo Hubeth alinitazama akasema, sina la kukulipa dada Melissa. Hakuna baya litakupata, upo kwenye maombi yangu. Nikamwambia amen Hubeth. Nikombe kitu dada Melissa. Nikamwambia karibu Hubeth, anytime. Nakuomba usifanye hivi tena kwa ajili yangu. Lakini pia nashukuru sana kwa huu wema wako. Nimependa sana na sijui hata niseme nini kukushukuru. Lakini hatuwezi kuwa marafiki. Hatuwezi kamwe kuwa marafiki. Uwe na siku njema dada Melissa. Nashukuru sana kwa hili, lakini nakuomba usirudie tena kufanya hivi. He? Mjue kwanza nilishangaa. Yaani nilijikuta hata naachia mdomo wangu wazi, yani nashangaa. Yaani baada ya wema wangu wote haitoshi, yeye hataki kuwa rafiki na mimi. Kwa hiyo hataki mimi nimkusanyie tena makopo. Mbona amefurahi? Sasa kama amefurahi, kwa nini nisimokotee makopo? Yaani kwa nini sasa? He? Kwa hiyo anajikuta yeye superstar au? Sasa wakati huo najiwazia hayo, simu yangu iliita. Lilikuwa ni Norbert, linanipigia Norbert. Nilitazama pale simu, nikawa siwezi hata kupokea kwenye, nikawa hata staki. Macho yangu yote yapo kwa Hubert. Hata alikuwa anaongea ongea na wenzake pale, mimi nashindwa hata la kufanya. Nilitamani tuendelee kuzungumza na Hubert, lakini ndio hivyo. Tuendelee kufahamiana zaidi, lakini ndio hivyo, hataki urafiki na mimi, hataki ukaribu na mimi, hataki nimokotete na machupa. He! Nyie nikawa nimechoka. Niliingia ndani ya gari. Nilinamia pale kwenye usukani bila hata kufanya kitu chochote. Simu yangu ikaita tena. Lilikuwa ni Norbert linanipigia. Nilitazama ile simu kwa uvivu sana afu nikapokea. Nikaanza kuondoa ile gari hii sehemu. Niliondoa ile gari kinyonge sana. Furaha yangu ghafla yote ilipotea baada ya Hubert kuonesha hataki kabisa ukaribu na mimi. Kabisa kabisa. Norbert likaanza, "Hello mama, uko wapi?" Nikamwambia salama kabisa, naelekea ofisini. Hapo naongea kiuchovu. Oh, niko hapa nimefika. Nimefika hapa. Nilitaka tuangalie nguo, lakini cha ajabu mbona ufiki? Alafu mbona unazungumza namna hiyo vipi? Kwema kweli mama la mama? Nikamwambia kwema Norbert. Nitakuwa hapo hivi karibuni, nisubiri ofisini kwangu. Ah, basi kuwa makini na kupenda sana mke wangu, inabidi tukachague nguo za harusi yetu. Si unajua tena tayari siku zimeisha. Yaani nilijisikia ovyo. Yaani nilijisikia ovyo. Yaani kadiri anavyoniambia mambo ya harusi harusi kwenda kuchagua nguo, yaani ndo nazidi kuchoka. Akiniita mke ndo naishiwa pawa kabisa. Nitafanyaje sasa nami? Nikamwambia tu haya. Mimi pia nakuja.
Kwa tuliagana pale nikakata simu. Hivi msikilizaji, umewahi kukataliwa na mtu unayefikiria angekufurahia? Mtu ambaye unasema hata yeye pengine anatamani mimi niwe rafiki yake, alafu yeye ananikataa. Nye, niliumia kitendo cha Hubert kunikataa nye. Niliumia sana. Hubert, kwa nini anitaki? Yaani kwa nini hutaki urafiki na mimi? Mbona mimi sio kitu kibaya? Kwani tukiwa marafiki anapungukiwa nini labda? Au labda mimi nimefanya haraka sana kumshobokea eh? Kwa hataki hata nimkusanyie makopo. Anaishi maisha gani? Mbona pesa yenyewe ni ndogo? Mungu wangu nyie Hubert, kwa nini lakini? Yaani hapo nilijiuliza maswali mengi mpaka nafika ofisini niko najiuliza. Nilifika ofisini vizuri kabisa. Na baada ya kufika nilifanya mambo ya umuhimu kabisa na kisha niliingia zangu ofisini kwangu. Nilijitahidi niwe sawa lakini kwa kweli sikuwa sawa. Nilikuwa tu najisikia vibaya vibaya, najisikia ovyo ovyo, kuchoka. Yaani unajua hata huu mwili nikawa naona kama vile sio wangu. Nilipoingia tu Linolbert likanipokea pale kwa furaha sana. Lenyewe linanikumbatia, linanichumuchumu. Sikuwa sawa. Mpaka yeye mwenyewe Linolbert likajua siko sawa. Likaniambia, oh, baby, are you okay? Nikashusha pumzi nikamwambia, yeah, I'm okay. Niko sawa. Ah, vipi kwa ulikuwa unalia? Una shida gani mama? Ulikuwa unalia? Kambe kuna simulizi nilikuwa nasikiliza kwa Uncle J, ilikuwa ni ya huzuni. Imenifanya nitokwe na machozi. Ah, unajua baby wewe na Uncle J wako wewe bwana, mimi naona wivu bwana. Nikamwambia wivu wa nini sasa? Mimi kusikiliza simulizi zake wivu wa nini sasa? Hamna cha wivu baba. Mimi napenda tu simulizi zake. Ah, sasa unasikiliza simulizi zake za huzuni kama hivyo zinakutoa kwenye reli na vitu. Nikamwambia Norbert, unajua leo nimekuja kazini basi tu. Lakini kichwa changu tu hakiko sawa. Kichwa changu tu kinaniuma. Hapo sasa huyu Norbert ukiona alivyokuwa mwanaume mzuri, tena alikuwa ananiambia kwa mahaba. Ananiambia, oh, unatakiwa upate dawa kipenzi, eh? Sitaki uumwe, sitaki ujisikie vibaya, eh? Mimi sijamaliza dozi na wewe tena uumwe, na tuna siku chache tu tunaingia kwenye ndoa mke wangu. Nikamwambia relax Norbert, nadhani ni kwa kuwa jana nimechelewa kulala lakini kila kitu kitakuwa sawa. Alafu kwa nini siku hizi unaniita Norbert? Huniiti tena mpenzi wangu, baby, darling, huniiti yale majina mazuri mazuri. Okay, poa li darling la. Sorry. So, baby, sawa, sawa. I promise nitakuwa sawa. You promise me? Yeah. Yeah. Baby wangu, yeah. Hapo nilikuwa nasema huku namtazama usoni. Alafu nakumbuka ule usiku nikiwa niko kwake, naona ndo kabisa yani kama simjui mpenzi wake. Basi alinishika pale mkono vizuri. Mimi nikaweka pale kiti vizuri, akanambia, nipe basi dakika moja. Nikamwambia unaenda wapi? Shh, nyamaza, nipe dakika moja. Nilitabasamu tu kwa unafiki. Yeye akatoka pale akaniacha mimi nikiwa nimeinamisha tu hivi kichwa changu kwa mawazo, na hapo nilikuwa namuwaza yule Hubert mwokota makopo, na huo ndo ukweli. Nikawa nimechoka kweli kweli. Huyu bwana harusi wangu huyu akarudi na maji sasa. Ananiambia, oh mpenzi, kunywa maji yote ili ujisikie vizuri. Nikamwambia okay, asante kwa kujali. Ah, unajua unanijali sana Melissa. Wewe ni msichana mzuri sana tena sana sana. Hapo nilitabasamu tu huku na kunywa ile maji, na hata hivyo sikuwa na kiu, ni vile tu sina chaguo, yani inanibidi tu ninywe maana nimesema naumwa. Sasa baada hapo ndo akaniambia habari za kwenda sijui kuangalia nguo sijui za harusi, ili kama kuna marekebisho na vitu kama hivyo sijui nini na nini. Mimi sikuwa na shida, kama ni kweli sijajua. Yani msikilizaji, mimi mpaka muda huu bana nilikuwa sijui nini cha kufanya. Ndoa siitaki, Hubert yule mwokota makopo naye ananichanganya, Linolbert na yeye linalazimisha, yani sijui hata nifanye nini. Kwa nikaa najiandaa tu tutoke twende huko nikamridhishe kwenye manguo yake. Sasa ile najiandaa tutoke, mara bwana nikasikia hodi. Hodi.
Nikamruhusu aingie yule anayebisha hodi apite. Alikuwa ni Ponela, rafiki yangu Ponela. Alivyo na kelele sasa, akasema, oh, wapenda nao kama kumbi kumbi mnafatane, napenda sana mnavopendana. Ponela huyo mnafiki. Nikajikuta na tabasamu, nikamwambia ushafika sasa Ponela, ofisi yote watajua uko hapa. Basi yeye mwenyewe akawa anatabasamu Ponela. Akaja pale akanikumbatia, akanibusu huku na kule, mpenzi wangu pia wakakumbatiana vile vile, na kisha Norbert akasema, anamsifia Ponela sasa. Anaambia umependeza sana leo, niambie safari ya wapi hiyo? Ponela akacheka cheka pale kidogo, akamwambia, shemeji, nishapata bibi mpya mie na nitahakikisha tunakuwa kama nyie, mshakuwa malolmodo wangu. Basi mimi nikajikuta nacheka, Norbert naye mwenyewe akawa anacheka pia. Akasema nani huyu Norbert akasema, akaniambia mimi sasa, akaniambia mpenzi wangu, kila siku mimi nakwambia katika sehemu tumekosea kuchagua rafiki ni hapa. Haya, tuondoke sasa, yeye aende kwa baby. Ponela akasema, kwani mnaenda wapi jamani, mbona juu juu hivyo? Norbert akamjibu, acha tuende hapo, tunaenda kuangalia nguo ili kama zina marekebisho tujue. Alafu mnataka mniambie, mnataka mimi mniache jamani, kioo chenu mimi mnataka kuniacha. Sasa Ponela aliposema hivyo tukacheka wote, na kisha mimi nikasema basi tuondokeni hapa, hatutamaliza, mimi nawajua, tuondokeni jamani. Lakini mimi hapa nawaambia tuondoke jamani, nilikuwa najitahidi sana kuwa sawa kusema ukweli. Nilikuwa najifanya kama vile na furaha. Huko ndani nilikuwa nachanganyikiwa, sikuwa najua nifanye nini kwa wakati huu kuhusu ndoa, kuhusu Hubeth Mwokota Makopo ndo nilikuwa naumia. Maana kuna namna nilikuwa najisikia ninapokuwa na yule Mwokota Makopo, alafu yeye ndo hataki hata urafiki na mimi. Na akasema hata nisimsaidie tena kuokota makopo. Kwa nikawa naumia ndani kwa ndani. Alafu sasa mbele ya hili Norbert inabidi nimuoneshe kwamba ninamtabasamulia. Kwa tulitoka pale na Norbert. Norbert ndiye alikuwa anaendesha gari. Mimi na Ponela tulikaa siti za nyuma. Tulikuwa tu tunaongea ongea hili na lile kama vile kunogesha tu story. Lakini Ponela na yeye aliniuliza, "We, uko sawa rafiki yangu Melisa, uko sawa?" Sasa Ponela aliponiuliza kama niko sawa, Norbert kule mbele silikadakia. Oh, Ponela bora umuulize wewe, maana mimi kaniambia kichwa sijui, ila naona kabisa Melisa hana furaha. Mimi hapo nikatabasamu tu kwa kuwazuga, nikamwambia jamani, mimi nimeamua sasa. Vinginevyo sasa nitadanganya sasa. Mimi ni kichwa tu tena nacho kinapoa sio muda mrefu. Ponela akanitazama akasema, hapana Melisa. Norbert, sikia ndugu yangu. Pita Pharmacy utachukua dawa, haiwezekani. Ponela anaongea hivyo, unajua niliwatizama yeye na Norbert. Na kweli Norbert likafanya hivyo, likapitia pharmacy. Ponela ndo akashuka akaenda kununua dawa, akanunua na maji. Nikaletewa pale na sikuwa na namna, ilibidi ninywe kwa kuwafurahisha wao. Lakini mimi sikuwa naumwa. Ni watu ambao unaona kabisa wananijali sana. Ponela amekuwa ni rafiki yangu mzuri sana. Ingawa nimemfahamu kupitia mpenzi wangu, lakini tunajikuta tunakuwa tuna furaha sana. Amanda mie ndio rafiki yangu mkubwa na tunaongea mengi sana kuliko Ponela. Ponela na yeye ni mwaminifu, yani hata muongee jambo letu halifiki kwa Norbert, ingawa wao ndo wanafahamiana sana. Maana mimi Ponela nilikuwa simjui, Norbert ndo akaniunganisha na Ponela. Kwa hiyo Amanda na Ponela ndio marafiki zangu. Kwa tulifika mpaka kwa hiyo sehemu, tulikaribishwa vizuri kabisa. Basi muda ukafika, mimi nilienda kujaribisha hilo gauni, na hata nilipojitazama kwenye kioo, kiukweli nilikuwa nimependeza sana. Nilikuwa nimependeza sana. Nikajiambia kwa upole, Melisa, gauni ni zuri sana, limekupendeza sana. Kitu kibaya sijui nilifurahia ile gauni au sijui niumie, sijui nini cha kufanya. Sina hakika na hii ndoa na zimebaki siku chache tu, lakini still bado niko njia panda. Msikilizaji, unaweza hata usinielewe. Siku za mwisho kabisa sina furaha na mtu ambaye anakwenda kuwa mume wangu. Sina imani naye kabisa, nafsi yangu inagoma kabisa. Ninachokumbuka ni kwamba Ponela aliniuliza kuhusu Norbert. Nikaulizwa na Amanda, Na bado mimi mwenyewe kuna ishara sielewi. Basi hapa mwishoni ndo nazidi kuchanganyikiwa kuhusu Norbert na hii ndoa yenyewe. Nilitoka. Ponela na Norbert walikuwa wanazungumza. Ponela yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuniona. Akatabasamu, tabasamu nzuri sana. Alafu alimshtua sasa Norbert. Norbert aliponiona alishangaa sana. Na hata alikuwa amekaa ilibidi asimame. Norbert akawa anasema, oh wow, wow, oh wow, oh my God. Hey, huyu ni mke wangu mimi. Ah, Melisa umependeza sana Melisa. Ah, Melisa wewe mzuri mno. Ponela sema kitu basi. Ah, Mungu wangu nachanganyikiwa mimi. Ah, ya, nachanganyikiwa. Ah, huyu mke hapa hapa mke naye bwana. Norbert hilo linanisifia. Mimi nikabaki tu kutabasamu. Ponela huyu shoga yangu akaniambia, "Hey, rafiki yangu sina hata neno. Hili gauni ni maalum kwa ajili yako. Na mmejua kuchagua jamani. Sijawahi kuona gauni zuri la harusi kama hili. Jamani mmependeza, mmependeza sana." Wakati huo Norbert linakuja kunikumbatia. Hapo linatabasamu. Nitafanyaje sasa? Ndo nilikuwa sina namna. Alafu akaniambia, "Oh Melisa, sijawahi kuona mwanamke mzuri, mzuri kama wewe mpenzi wangu. Nakupenda sana, nakupenda malkia wa moyo wangu, yani wewe ndo malkia wa moyo wangu." Mimi nilitabasamu tu, alafu nikawa narudia sasa kuvua hili gauni. Na wakati huo ndo ilikuwa zamu ya Norbert kwenda kujaribisha nguo. Mimi nilitoka mpaka kwa Ponela. Ponela aliponiona akasema, umependeza sana rafiki yangu. Gauni limekupendeza sana, nakosa hata neno zuri la kukusifia. Nikamwambia, unasema kweli? Hey, wewe umependeza sana, sijui likimaliziwa lili litakuwaje. Nikamwambia asante Ponela, lakini Ponela unajua kwamba swala lako mpaka sasa hivi linanipa utata sana. Sio sasa rafiki yangu, umechelewa, muda huna tena wa kufikiria ndugu yangu. Ndoa yako tayari hii hapa. Nikamwambia upo sahihi Ponela. Tangu ile siku najiuliza na hata sielewi, sijui ni kwa nini yani. Sijui ni kwa nini uliniuliza. Nisikilize Melisa. Wewe ni rafiki yangu. Natamani uwe na furaha sana kwenye ndoa. Natamani mpendane sana. Lakini Ponela, wewe unamfahamu zaidi kuliko ambavyo mimi namfahamu. Una hakika Norbert ananipenda? Hapo Ponela alinitazama na kisha simu yake iliita. Aliinuka akaenda kuzungumza na simu. Mimi nikawa namtazama tu, namna anaongea ni kama vile hayuko sawa, na hata alikata na kisha karudi. Nikamuuliza, Ponela, kila kitu kiko sawa kweli? Acha tu Melisa. Hapa nilipo mimi nina shida milioni 7. Sielewi, nachanganyikiwa. Nikamwambia, we, kuna nini kwani mpaka milioni 7? Hapo namuuliza Ponela, Ponela akawa anatokwa na machozi. Sikutaka hata kujua nini kusema ukweli. Nikamwambia, sikiliza Ponela, kiukweli sitaki kuona mtu analia. Mimi nina hela rafiki yangu. Kama unavyoona na Norbert tumeelemewa sana. Sasa hebu sikiliza, mimi nitakuazima milioni 3, mengine mimi sijui. We, Melisa unasema kweli utanipa milioni 3? Nisikilize Ponela. Sisi ni familia. Sawa eh? Sisi familia. Baada ya ndoa nyingine, baada nyingine nitakupa baada ya ndoa. Kwa kama sasa hivi, hebu mtulize kwanza. Oh, asante Mungu Melisa. Yaani wewe ndo rafiki yangu. Mungu asante jamani. Yaani nimekupata rafiki kama wewe, asante shoga yangu. Hapo tukiwa tumekumbatiana, ndipo Norbert sasa akawa anatoka. Tupilia mbali moyo wangu, uzito ambao unaupata. Huu baridi ndani yangu sijui uliingiaje, lakini Norbert nyie ni bonge la bwana nyie. Ni mwanaume mzuri nyie. Unajua wale wanaume ukimuona tu unasema wow, he's so handsome. Gentleman, anavutia. Nyinyi gentleman, gentleman kweli. Hivi ninavyoambia wanaume gentleman mnaelewa? Wanaume gentleman ndio hao hao wakina Ankojay. Yaani ukimtazama tu anavutia. Sasa ndo huyu Norbert. Norbert hakuna nguo ambayo inamkataa. Nyinyi alipendeza jamani. Nilijikuta na tabasamu nikasema, Norbert, wow, umependeza kupita neno lenyewe, umependeza. Umependeza sana mpenzi. Hapo Ponela alimtazama pia akasema, nyie sijui mtoto wenu atakuwaje, nyie mmependeza mno. Hapo Norbert alinisogelea na kisha akaniambia, oh baby, nimependeza kweli? Mimi nilisema huku nikimtazama usoni nikamwambia sana, sana baby, umependeza kupita kiasi. Basi hapo Norbert alitabasamu. Wakati Norbert anatabasamu, nakumbuka alisema Oh, mpenzi wangu, mimi na furaha sana kufanya haya nikiwa pamoja na wewe, mpenzi wa maisha yangu, malkia wa moyo wangu, mwanamke ninayempenda kuliko kawaida. Mimi nilitabasamu. Ponela alitutazama na kisha akasema, hey, mimi nawapenda sana. Hey, tazama mnavyopendezana jamani. Basi pale ni sifa za hapa na pale na mambo kama hayo. Na kisha kuna vitu tukaelekezwa kuhusu kupamba nguo, kurekebisha na vitu kama hivyo. Baada ya hapo mambo yakawa sawa kabisa. Tulitoka, lakini wakati tumetoka tulimuomba Norbert atuache mahali ili mimi nimalizane na Ponela kwa kile ambacho nilichokuwa nimemwahidi. Na kwa bahati nzuri nilifanya hivyo, na kisha kwa upendo mimi nikarudi kazini na yeye aliendelea na ratiba zake. Nikiwa niko kazini nilifanya kazi huku Norbert bado alikuwa anaendelea kunisifia. Yaani muda wote alikuwa ananiambia namna ambavyo nimependeza na namna ambavyo ananipenda. Aliniandikia ujumbe, aliniambia nakupenda sana mke wangu. Umependeza sana, natamani hata iwe kesho kila mtu aone namna nilivyokuwa na mwanamke mzuri na mwenye kuvutia sana. Nakupenda sana Melissa. Mimi nilibaki tabasamu tu, nikafunika pale simu pembeni, alafu ghafla sana nikakumbuka lile tukio la kukutana na yule mwokota makopo Hubert. Namna nilivyokuwa na furaha, furaha halisi na wala sio ya kuilazimisha. Yaani sihangaiki kutabasamu, ninajikuta tu natabasamu napokuwa na yule mkaka. Hili linifanya nizidi kutabasamu, na mbaya zaidi ni kwamba kila nikifika nilipoishia na yeye ndo naumia. Yaani nikiwa namaanisha kwamba ule mwisho wetu mimi na Hubert haukuwa mzuri. Hiko tu ndo kilichokuwa kinaniumiza. Wakati mimi nilikuwa nafurahia kubeba yale makopo pamoja na yeye, yaani nilikuwa nafurahia awe rafiki yangu, lakini yale maneno yake mwisho alioniambia, alionitamkia, yalinikata sana mzuka. Nitafanya nini sasa? Ilinibidi tu nijikaze niendelee na kazi. Na wakati huo Amanda yeye shoga yangu alikuwa yuko pale pamoja na mimi, na nilifurahi sana kumuona, na hata nilimwambia kwamba nimefurahi sana kukuona Amanda. Amanda alinitazama na akaniuliza, vipi, kuna shida? Mimi nilimtazama Amanda nikamwambia leo nilienda bwana kujaribu nguo ya harusi. Nilipendeza sana, nilipendeza mno Amanda. Amanda akaniambia, hey, ulipendeza vipi huo uso? Haya, umependeza vipi huko usoni? Hapo kwanza nilishusha pumzi, nikamwambia bwana Amanda, kusema ule kweli mimi sijui Amanda, sijui. Sijui kabisa, yani sijui nina furaha, yani sielewi. Sijijui, yani in short sijijui. Sijiwezi. Lakini tu ninachokijua Amanda ni kwamba sihitaki hii ndoa mimi na Norbert. Ni kama mtu mpya kabisa vile. Ni kama vile simjui Norbert. Melissa, kusema ule ukweli rafiki yangu, kinachokutokea kwenye maisha yako ni kibaya sana, na wala sitamani hata wewe ndo kikukute. Hivi unafikiri itakuwaje? Mungu wangu, wewe Melissa, wewe huna furaha kabisa. Alafu vipi? Yule nilikwambia umfuatilie yule house girl wake wa nyumbani yule, tumchimbe chimbe tumuulize maswali. Vipi ulifanya hiyo kazi? Amanda, huwezi kuamini yule binti mimi hajanitafuta. Nimemfikiria pia na nafikiri nimfuate tu mimi mwenyewe, au unaonaje? Melissa, una siku chache sana rafiki yangu. Hebu jitahidi sana kufanya maamuzi mapema, hebu nakuomba. Mbona sasa utajikuta unaingia kwenye hii ndoa? Mbona kama vile huna maamuzi? Kuna nini tena? Mbona kama unatabasamu tabasamu? Hamna, vipi kwani? Melissa, usinidanganye, mimi rafiki yako najua tabasamu kama hili. Hebu niambie. Ni nani wewe? Mbona umetabasamu tabasamu ambalo silionagi? Amanda, hebu achana hizo mambo bwana. Wewe nitaona mengi ujue. Niambie, kazi bado au utanisindikiza mahali? Kiukweli Amanda, kila nikiwaza Jumanne ni leo na Jumamosi ndo jambo langu, nakosa nguvu, nakosa nguvu rafiki yangu. Mpaka sasa hivi hata sielewi. Mimi ndo bibi harusi Na mimi ndo bibi harusi mbaya kuliko wote, maana sina hata maamuzi, yaani niko tu njia panda. Nisikilize rafiki yangu, vyovyote itakavyokuwa ni mpango wa Mungu, na Mungu huyo huyo ndiye atakayekuvusha kwenye hali yoyote. Usiteseke sana, sawa? Usiteseke sana. Lazima ujijue wewe hujajiumba, unaye Mungu aliyekuumba, na Mungu ndo mpanga wa yote. Yaani kweli sijajiumba, ninaye Mungu. Natamani hata sijui nifanye nini. Amanda, hebu tuondoke sasa. Uelekeo wapi tuondoke? Hapo Amanda akanitajia sehemu ambayo tunaelekea. Nilijikuta tunafurahia sana kwa sababu ni sehemu ile ile niliyompeleka Hubert yule mokota makopo. Utofauti ni kuwa huyu ni rafiki yangu na kuna duka huwa tunaenda, na kwa Hubert ni unaingia ndani fulani hivi, yani sio barabarani, yani in short huko tunako kwenda ndo karibu na huko huko ambapo nilipokwenda kumpeleka Hubert. Ila ndani ya akili yangu tayari nilikuwa nishajua kabisa siwezi kwenda huko alafu eti nishindwe kwenda kumchungulia yule mwanaume. Haiwezekani wewe. Amanda sasa alinishangaa akaniambia, we Melissa, ina maana wewe ndo unafurahia kwenda huko na kukuambia twende? Nikamwambia bwana wewe twende rafiki yangu, nitaendesha mimi mwenye gari, twende. Kiukweli Amanda alinishangaa sana. Amanda mwenye akasema leo makubwa na unataka kuendesha wakati unanichaga mimi ndo niendeshe gari. Nikamwambia shoga yangu mambo yanabadilika dia rafiki yangu, twende bwana, tunachelewa, twende. Kwa kweli na yamebadilika kwako. Hapo tukabaki tunacheka huku tayari tukiwa tumeshaanza kutoka ofisini mpaka kulifikia gari, na safari ndio ikaanza hapo kuelekea huko ambapo tunakwenda. Lakini mimi tayari hapo akilini mwangu nilishapanga tukienda huko ni lazima nionane na Hubert, lazima. Safari haikuwa ndefu wala nini. Tulifika mpaka kwenye hilo duka. Mimi nilibaki ndani ya gari. Huyu rafiki yangu Amanda, yeye nilimwacha ili akafanye jambo lake. Alitumia muda wa kutosha tu, hata kama sio masaa, ila mimi niliweza kumsubiri. Akatoka, alikuwa na uso ambao sio wa furaha ile ambayo alikuwa ameingia. Mimi ilibidi nimuulize, we Amanda vipi? Mbona umeingia na sura nyingine? Unatoka na sura nyingine? Amanda kwa upole akaniambia, sio mbaya sana, lakini kiasi nimefanikiwa, kiasi sijafanikiwa. Mimi nikamtazama tena nikamwambia, we biashara si ndio eh? Amanda akaniambia hatuachi kufanya, hatukati tamaa, haturudi nyuma na tunafanya vizuri kuliko jana, hata kama hakuna mtu anayetutazama tukifanya. Nikamwambia nakupenda rafiki yangu. Hapo tulikumbatiana, mimi ndo nikamwambia nakupenda rafiki yangu, naye akaniambia nakupenda pia rafiki yangu, tena sana tu nakupenda wewe na moyo wako. Basi akaniachia akaniambia, bwana sikiliza, mimi nimemuona Ponela yupo hoteli gani sijui, anaposti kama vile ana ukichaa. Nikabeba sio hela itatafunwa mpaka kila mahali. Hana akili yule. Nilipomwambia hivyo, Amanda akaniambia we hela gani? Amanda aliponiuliza hela gani, mimi sasa nikawa najaribu kumuelezea. Amanda alinishangaa akaniambia, wewe unajua huruma inadhaa dhambi Melissa. Sasa Ponela yule ana shida gani? Wewe unamwamini kabisa? Sasa hiyo hela si bora hata ingefanyia jambo la umuhimu shogangu. Yaani unatoa milioni 3 unampa Ponela. Haya sasa hizi mwenzio kila kukicha kwenye mahoteli huko. Wewe unamwamini kabisa yule msichana? Nikwambie kabisa Ponela anapenda sana maisha ya kufeki. Anapenda maisha ya ustaa, maisha ya gharama, alafu hana kitu. Wewe upo hapo unamwendekeza. Rafiki yangu Melissa, hebu amka. Hivyo Melissa utakuwa hivyo mpaka lini? Ni kwa nini unashindwa hata kujiongeza wewe? Hivyo unajua unanikera sana Melissa na huo upumbavu wako. Ponela ulimwache na maisha yake, tumemshauri mpaka sasa mpaka basi. Yule hata kukaa tu na biashara ni ngumu. Huo sio urafiki. Unamharibu. Ayaona sasa yuko hotelini. Haonekani hata kama ni mtu mwenye shida. Amanda aliponiambia hivyo kwanza nilishusha pumzi, nikamwambia nimekuelewa rafiki yangu Amanda. Nimekuelewa basi sitarudia tena. Ila tu nimeumia kusema ule kweli. Inawezekanaje aende hotelini wakati alikuwa analia au ana mwanaume huko hotelini? Melissa unanihuzunisha sana, hebu tuondoke bana. Hapo nilimtazama Amanda na kisha nikamwambia bana Amanda, mimi kuna sehemu nataka nipitie. Huku tena.
Wewe huku unafuata nini mpaka sehemu upitie? Mimi hapo nilitabasamu tu kisha nikaondoa ile gari. Niliendesha gari. Sasa vile naenda, Amanda alikuwa ananitazama, maana hizo sehemu zenyewe hizo mazingira yake yamekaa kiuniuni sana, yani mazingira ya Uswahilini haswa. Mi hapo hata siwazi, ndio kwanza natabasamu tu. Amanda akaniuliza, wewe umepotea njia? Huku tunakwenda wapi? Mimi nilibaki natabasamu tu afu nikaendelea kuendesha gari. Tena hapo natabasamu kwa furaha kama zote. Amanda akaniambia, wewe Melissa, wewe unatafuta nini huko? Upo sawa kweli wewe? Wewe unajua hii sehemu wewe? Sehemu ya vibaka hii. Nikamwambia, sikiliza dadangu kipenzi Amanda. Wewe ni rafiki yangu mzuri. Hebu relax. Mimi sijapotea, najua nini ninachokifanya. Tulia. Nitakwambia kila kitu, nakuomba utulie. Amanda alibaki tu anashika midomo yake hivi. Nikamwambia tulia Amanda, hakuna kuzungumza tena, nimekwambia tulia. Basi kweli Amanda akatulia. Nikamwambia safi baby girl, relax. Hapo nikaendelea kuendesha gari. Nikafika mpaka mahali. Niko mbali kidogo na ile sehemu. Ila nilikuwa natazamana nayo vizuri kabisa. Nikawa natazama mbele sasa. Yaani kama nitamuona Hubert. Nilitazama nikaona tabasamu, lakini sikuwa namuona kabisa Hubert. Hata nikajisemesha, oh, itakuwa kaondoka nini? Amanda kaniuliza, nani? Mtu gani atakaa huku jamani we? Wewe msichana unachanganyikiwa wewe. Huku kuna mtu anaishi huku kweli? Nikamwambia Amanda, mwenzio nimepata rafiki mpya. He? Rafiki mpya? Maeneo haya? Na uhakika akili zako zitakuwa zimechanganyikiwa. Nikamwambia nishike dada. Mimi ni mzima kabisa, siumwi. Labda tu nikwambie kitu Amanda. Nimepata rafiki mpya. Anaitwa Hubert. Ni mtu ambaye nikimuona nashindwa kujizuia kabisa kutabasamu. Hata wewe mwenyewe hujamuona, ila ukimuona utampenda. Ni mnyenyekevu, mpole sana, ni mzuri sana. Mimi kila nikimuona najikuta nataka kumuona tena na tena na tena na tena. Hivyo Melissa, wewe unachanganyikiwa? Rafiki mpya? Huyo rafiki mpya ndo anakaa hii mitaa michafu michafu hii, na unafurahi kumuona haya maeneo haya mazingira kama haya? Hebu Melissa nisikilize rafiki yangu. Huyo mtu sasa atakuwa muhuni tu. Yaani bila hata kumuona tu kwa mazingira haya, wanakaa wahuni wavuta bangi nini ndio wanakaa huku. Wewe unafikiri kwa mazingira haya huyo mtu atakuwa anaishi vipi? Anafanya nini? Melissa, hebu acha utani bwana. Hebu Melissa ondoa gari bwana tuondoke. Amanda, nakuomba uniamini, sijachanganyikiwa mimi. Napata amani sana nikimuona Hubert sana Amanda. Napata amani. Unajua anachokifanya? Huyo mkaka ni anaokota makopo. Na pale ndo anauza. Huwezi kuamini Amanda. Na mimi nilimuokotea makopo sana tu. Na leo nilikuwa naye. Alifurahi sana. Lakini mara ya mwisho alisema hataki ukaribu na mimi. Nikae naye mbali, nisiingilie mambo yake. Najikuta naumia kwa hizi kauli zake. Nilitamani tuzidi kufahamiana zaidi na zaidi. Shenzi mmoja wewe Melissa. Hebu ondoa gari bwana we. Tutaibiwa huku jue. Mitaa kama hii haichekeshi. Hawacheki na wageni. Hivi wewe Melissa unajisikia unachokiongea? Muokota makopo, machupa machafu machafu, muuza uchafu. Melissa, uona akili wewe? Hivi unajua hata unachokifanya kweli? Au ndo ndoa inakuchanganya rafiki yangu, ushaanza kuwa chize? Melissa, mbona unachanganyikiwa? Tena unachanganyikiwa vibaya. Shoga yangu utakuwa umerogwa, sio bure. Amanda. Amanda ndugu yangu, lini umeanza kuchambua watu namna hiyo? Ina maana kwamba mwokota machupa hafai kuwa rafiki yangu ama ni vipi? Bana we Melissa, tuondoe gari bana we, usinikere mimi sasa hivi bana we. Mwokota machupa, mwokota machupa. Yaani kwa vile wanakuwaga ni wewe. Mimi simchambui mtu. Hayo mwokota machupa ndo maisha yake, lakini sio wewe. Sio wewe Melissa. Na ndo maana hata yeye mwenyewe hataki urafiki na wewe kwa sababu anajua wazi kabisa ni swala ambalo haliwezekani.
Hebu nisikilize Melissa, haiwezekani, hiyo haipo. Mimi kama dadako, mimi kama rafiki yako nimesema no. Sijamkubali huyo rafiki yako, sijamuona na sijataka kumuona. Hakikisha Ponela halijui hili. Maana shoga yangu utachekwa na habari itakuwa ni kubwa sana. Sijui hata unawaza nini wewe Melissa wewe. Yaani unaongea kabisa na uko comfortable. Unaniambia mambo yako ya kipuzi hayo. Melissa, geuza gari tuondoke. Nyie, nilimtazama Amanda. Niliwasha gari. Hapo mimi nimechukia vibaya mno. Nimechukia sio kwa maneno ya Amanda, pote lea pote. Nimechukia sijamuona Hubert. Na nilisema Amanda, unayezungumza tu hayo. Lakini mimi nimejifunza kitu. Huku nje tunapopakataa, mnaposema kuna wahuni, mnaposema kuna wezi, amini usiamini kuna watu wazuri sana, watu wenye utu na upendo kuliko hao matajiri ambao nyinyi ndio mnaona watu wa maana. Unasema sasa kwa sababu hujamuona Hubert. Nakwambia ukweli Amanda. Hubert ukimuona utampenda tu, tena sana zaidi ya sana. Ni ana unyenyekevu, ana huruma, ana heshima, ni mpole sana. Amanda, nikwambie tu ule ukweli. Natamani kumuona. Na wewe umuone. Huwezi kuamini. Alipokataa kuwa rafiki yangu nilijisikia vibaya sana. Niliumia na nilikuwa naye wakati anakuja kukuuza yale machupa. Zilikuwa ni nyingi sana, nilimpatia lifti, chupa zimejaa kwenye buti huko. Alafu eti ananiambia ni shilingi 7,000. Mimi roho imeniuma sana. Hapo namsimulia Amanda. Vile najitahidi kumfanya Amanda aone kama ni jambo la maana, namuelezea, basi nampa maneno mengi. Kwani Amanda sasa alikuwa anaelewa? Yaani anaona kama vile mimi ndo nimetoroka milembe sasa. Sina kitu cha kumuelezea kanielewa. Amanda alinitazama afa akatikisa kichwa akasema sijui hata nini kinatokea. Lakini rafiki yangu Melissa inabidi nikuingize kwenye maombi. Nitakuombea sana. Unahitaji maombi we, sio bure. Hapo Amanda ananiambia hivyo alafu akaanza kunicheka, alicheka sana. Akasema vile namuomba Mungu. Yaani nitaomba Mungu aokoe hii rafiki yangu. Wewe unachanganyikiwa. Wewe Melissa wakuchanganyikiwa na mbeba makopo? Mchafu mchafu. Mungu we, muokoe shoga yangu Melissa jamani. Nikamwambia Amanda, ujue sipendi maneno yako. Na sio tabia nzuri. Nimekuambia nilifikiri ungependa kujua, badala yake ndo unanitania. Bana we, kama unachukia we chukia. Ukimaliza tunaendelea tulipoishia. Ila huyo mbeba makopo yako, makopo sijui machupa, hapana. Mama we. Hey, nehi nimekataa. Nimekuongelea mpaka Kihindi. Najua unachanganyikiwa shoga yangu, bibi harusi unachanganyikiwa, ila kwa huyo rafiki yako mpya huyo tena anakuringia kabisa. Hey, hapana. Hey, nimesema hapana. Usituharibie wewe bana wewe. Ha? Hapo Amanda anasema hivyo huku anaendelea kunicheka na hata nilizidi kuchukia sasa. Yaani nilijikuta hata sijui ni kwa nini nimemwambia. Ni mpaka nilijisikia vibaya. Hubert wangu anachekwa. Amanda akameza mate kisha akaniuliza, wewe hivi uko serious na hiki unachokisema? Yaani kwamba ndo unanimind, yani umenichukia? Haya. Kwa hiyo ndo umempenda huyo kijana? Yaani inamaanisha ndo huyo kijana ndo anataka kuvunja hiyo ndoa yako? Yaani kwamba ndo umempenda wewe mpenzi au umempenda rafiki? Wewe nakuuliza, huyo mokota machupa ndo nani? Yaani umempendaje pendaje? Hebu nielezee kwanza. Maana unaona umenimind, yaani umenichukia. Ewe msikilizaji, mambo yanazidi kuwa matamu. Amanda ni wazi hajapendezwa na maamuzi ya Melissa. Imebidi amuulize, we Melissa, yaani mtu anayetaka kuvunja ndoa yako ndo huyu au umechanganyikiwa na urafiki tu? Yaani au? Sasa msikilizaji, kama tu Amanda ameshaanza kuweka uzibe kwenye hili, Vipi siku wazazi wa Melisa wakija kujua ya kwamba binti yao kachanganyikiwa na mokota makopo, unadhani itakuwaje? Patamu hapo. Bana msikilizaji, nikusihi usikose katika sehemu ya tatu, mzigo mtamu wa kuitwa Binti Melisa kutoka kwake Agata, Queen of Stories. Mimi niliyekusimulia naitwa Ankojay Masimulizi. Asante na kwa heri. Bye bye.